Kwa Bwana. Urithi, kwa sababu hakuna mzazi anayezaa mtoto wake, hata yule mlevi kabisa, asipokuwa na shamba la kumrithisha mtoto wake, atampeleka hata shule ampe urithi wa elimu. Hakuna mzazi asiandaa urithi kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hana cha kumrithisha, atamwachia hata vikombe na godoro alilokuwa anatandika chini kama urithi wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu ni zaidi. Na yeye kama baba yetu ameandaa urithi. Huo urithi utaachiliwa majira atakaporudi mara ya pili. Hatakuja kutuchukua Kristo na kwenda kutukabidhi urithi wetu. Achana na urithi huu wa huku duniani unaoharibika. Hata usipokuwa nao sio kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watoto hawana mashamba, kuna wazazi hawana mashamba na watoto wao wanaishi. Bwana Yesu asifiwe. Achana na huu urithi wa huku duniani ambao watu wanagombania mpaka wanauana. Uko urithi ambao Petro anasema ni urithi usioharibika, ni urithi usio na uchafu, ni urithi usionyauka uliotunzwa mbinguni. Hebu twende pamoja hapo kwenye Petro wa kwanza 3 mstari wa 4. Ni urithi gani huu? Petro wa kwanza 1 sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4.
Yes, sura ya kwanza mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema.
Twende mtumishi wa Mungu mpaka mstari wa 9. Yes.
Neno la Mungu linasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu.
Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja kanisa la Mungu. Anasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi, tulisema tunaokolewa kwa neema na rehema za Mungu.
Bwana wetu Yesu Kristo.
Anasema kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili. Ili kusudi nini, mtumishi wa Mungu?
Alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu.
Tumaini lenye uzima.
Tupate na urithi usioharibika,
Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
Piga makofi kwa ajili ya urithi uliotunzwa mbinguni.
Amen, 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 amen. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Hata tupate. Sasa hivi tunalindwa na Mungu kwa njia ya imani, ya kwamba hatuangamii. Anatuhifadhi kwa njia ya imani. Anatuhifadhi ili tupate nini au tufikie nini?
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Tupate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Ndio wakati tunaosubiri wa kufunuliwa kwa wokovu wetu, wa kudhihirishwa kwa wokovu wetu, wa kutimilizwa kwa wokovu wetu.
Amen. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali.
Yes. Ikiwa ni lazima. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumehuzunishwa kwa majaribu mbalimbali, kwa sababu majaribu kazi yake ni kuimarisha imani. Majaribu kazi yake ni kuimarisha utu wetu wa ndani. Kwa anasema hata kama kwa kitambo kidogo tumepitia majaribu, bado majaribu hayatuui, hayatuangamizi, kwa sababu tunalindwa na Mungu hata tufikie wakati wa mwisho wa kufunuliwa kwa wokovu wetu.
Amen. Mstari wa 7. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Bwana apewe sifa. Oh, ibarikiwe kazi ya msalaba ambayo imetuandalia urithi usioharibika. Oh, huo urithi. Hebu twende pamoja. Nisomee ile Kolosai 1:12 mpaka 13.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 11.
12 mpaka 13. Kolosai 1:12 mpaka 13.
Neno la Mungu linasema, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru.
Aliyewastahilisha kupokea nini?
Sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru.
Sehemu ya urithi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba tumshukuru Baba aliyetustahilisha kupokea sehemu ya urithi kati ya watakatifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunao urithi usionyauka. Tunao urithi tuliopewa na Baba. Tunao urithi wa ufalme. Oh, tutaketi na Kristo. Tutapewa ufalme tukiketi na mfalme wa wafalme. Sasa hizi tukisema ni watoto wa mfalme hawatuelewi. Wanatudharau. Mtoto wa mfalme unatembea kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa mfalme, yani ni nini cha kuonesha? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini upo ufalme umeandaliwa. Oh, uko urithi usioharibika. Nao sio mwingine, ni ufalme wa mbinguni ambao umeandaliwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita pale Calvary. Nimeahidiwa.
Mfalme mwema,
Oh, nimeahidiwa.
ufalme mwema, ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Oh, nimeahidiwa. Hey, nimeahidiwa.
Ufalme mwema,
Oh, nimeahidiwa.
ufalme mwema,
Oh, nimeahidiwa.
ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Hey, nimeahidiwa.
Ufalme mwema,
Hey, nimeahidiwa.
Mfalme mwema,
Ah, nimeahidiwa.
mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Kweli nimeahidiwa.
ufalme mwema,
Ah, nimeahidiwa.
ufalme mwema,
Nimeahidiwa.
ufalme mwema, hata nikifa nitatawala.
Mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Piga makofi unapoketi, kwa sababu uko ufalme, uko urithi usioharibika. Unaweza kukaa. Mwambie jirani yako ndio tumeanza.
Ndio tumeanza, ndio tumeanza, ndio, ndio.
Ndio tumeanza. Huwa tunakaa sana manyumbani. Acha tujikumbushe habari za kule tunakoenda kwenye ufalme.
Amen. Amen.
Unapoona wabunge wanapambana kupiga kura, wanatafuta kwenda pahali pazuri. Oh, ni zaidi ya kule kwenye ufalme tulioandaliwa tutakapoketi na Kristo. Bwana, tunayatamani hayo majira. Majira ya utimilifu wa kazi ya msalaba ni majira ambayo tutapokea uzima wa milele. Tutapokea uzima tulioahidiwa. Mathayo 19:29, mstari mmoja tu pale mbele. Wakati Petro anajibiwa lile swali, akaambiwa cha kwanza utapata mara 100, cha pili utaketi pamoja na mimi kiahukumu makabila 12, cha tatu utapokea uzima wa milele. Soma mtumishi wa Mungu.
Mathayo 19:29, neno la Mungu linasema, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele.
Haleluya. Na kuurithi uzima wa milele. Napenda inavyozungumzwa kwenye Warumi 6:22. Inazungumzwa vizuri zaidi ya kwamba wale ambao walikubali kuuza uhuru wao, Wale waliokubali kujiachisha vyote wakawa watumwa wa Bwana. Neno linalotumika pale linasema wanayo faida yao. Hebu tusome mtumishi wa Mungu.
Warumi 6:22, neno la Mungu linasema, lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu,
Faida ya kazi ya msalaba. Tukisha kuwekwa huru tunayo faida yetu. Faida gani?
Ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
Ndiyo kutakaswa. Haleluya! Anasema tuliokubali kuwa chini ya maelekezo ya Mungu, tuliokubali kuwa watumwa wa Bwana, tuliokubali kujiachisha yote kwa ajili ya Bwana, anasema iko faida yenu iliyopatikana kwa gharama ya msalaba, ya kwamba mkisha kubali kuyaacha yote, mkisha kubali kuwa watumwa. Unajua mtumwa eh? Mtumwa haishi kwa shauri lake mwenyewe. Mtumwa anaishi kwa maagizo ya bwana wake. Mtumwa anaishi kwa kila anachotaka bwana wake. Na sisi tunapookoka tunasema ninakukubali Kristo uwe Bwana wa maisha yangu. Na kuanzia hapo hatuishi tena kwa mapenzi yetu. Tunaishi kulingana na Bwana wetu anachokitaka. Hata kama tunapenda kula na kunywa, Bwana akisema wiki hii jiachishe chakula, tunafanyaje? Hata kama tunataka tukae nyumbani na familia, Bwana akisema ni muda wa ibada, tunakuja, kwa sababu tumeamua kumtii Bwana wetu. Na anasema sasa wale waliokubali kukaa chini ya utumwa wa huyu Bwana wanayo faida yao iliyopatikana Calvary, ya kwamba baada ya hayo wana faida mbili. Ya kwanza ni kutakaswa, wakisha kutakaswa kupokea uzima wa milele. Timilifu wa kazi ya msalaba ni majira tutakaopokea uzima timilifu. Mambo haya yanahitaji jicho la rohoni. Haleluya, Bwana asifiwe. Ndio maana hebu angalia Efeso 1:18. Kwa macho ya damu na nyama huwezi kuona mambo haya. Ndio maana akawaombea ni Paulo kwamba macho ya mioyo yao yatiwe nuru ili waone utajiri wa huu urithi, kwa sababu adui anaweza akakupofusha na usione utajiri huu.
Waefeso 1:18, neno la Mungu linasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Ndio. Yatiwe nuru ili nini?
mjue tumaini la mwito wake jinsi
Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo.
lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Na utajiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie Bwana leo yatie nuru macho yangu. Sema Bwana yatie nuru macho yangu, nijue tumaini la mwito wako, ya kwamba uliniita ili niupate urithi usioharibika, ili ni urithi uzima wa milele, ili niupokee ufalme, ili niketi pamoja nawe. Yatoe macho yangu kwenye masumbufu ya ulimwengu. Piga makofi kwa Bwana kwa ajili ya urithi huu. Achana na uongo wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Anakudanganya ukipungukiwa kidogo umemnungunikia Mungu, wakati anaandaa urithi usioharibika mbinguni. Haleluya. Bwana atusaidie. Ni lini sasa majira haya mazuri? Swali nalojiuliza na wewe unalojiuliza, ni lini mambo haya? Wanafunzi wa Kristo wakamuuliza Kristo, ni lini mambo haya mazuri yatakuja? Bwana asifiwe. Oh, ni lazima sisi kama kanisa tuyajue vizuri hayo majira. Hayo majira ya kurudi kwa Kristo, kwa sababu ni majira ya faida. Bibi harusi aliyejiandaa vizuri huwa anamsukuma na bwana harusi. Mbona harusi iko mbali hii? Au nyie mkoa msukumi harusi zenu jamani? Bwana asifiwe. Nilikuwa namwambia mume wangu, mbona uko mbali? Haleluya. Oh, lazima tuyajue hayo majira.
Amen.
Tutamani bwana harusi aje mapema ili tukafurahi pamoja na yeye.
Amen.
Ni ajabu bibi harusi hujui tarehe ya harusi. Bibi harusi gani wewe? Bwana asifiwe. Na ndicho ambacho adui amefanya kwa kanisa. Bibi harusi wa Kristo amebweteka. Hajui bwana harusi wake atakuja wakati gani.
Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini nikwambie, Paulo anawaambia Wathesalonike ya kwamba sisi hatumo usingizini. Sisi hatumo miongoni mwa walalao. Ni kweli maandiko yanasema atakuja kama mwivi, lakini atakuja kama mwivi kwa wale waliolala usingizi, kwa wale walio gizani. Lakini sisi tulio nuruni hatakuja kama mwizi, tutajulishwa, maana yuko Roho Mtakatifu anayeangazia macho yetu na kujua hey, bwana harusi yu mlangoni kuja. Hebu tusome pamoja hapo, tuangalie majira na wakati huu ambao tunausubiri kwa hamu kama kanisa. Thesalonike wa kwanza 5:1-5. Majira ya utimilifu wa kazi ya msalaba, majira ya kurudi kwa Kristo mara ya pili. Majira.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Maana ninyi wenyewe mnajua yakini kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba. Wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu,
Bali ninyi ndugu, yes, hammo gizani hata siku.
hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi.
Hebu subiri hapo mtumishi wa Mungu.
Amina.
Hebu rudia huo mstari.
Bali ninyi ndugu hammo gizani,
Bali ninyi ndugu hammo gizani. Anazungumza juu ya nani na nani?
juu yetu sisi tuliokolewa,
Juu yetu sisi tuliookolewa.
hata siku ile iwapate kama mwivi.
Hata siku ile wapate kama mwivi.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru,
Kwa kuwa sisi sote tumekuwa wana wa nuru, wana wa mchana.
wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza.
Sisi si wa usiku wala wa giza. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni kweli maandiko yanasema ya kwamba majira ya kuja kwa Kristo yamefichwa. Kwa wengi yatakuwa ni majira ya surprise. Lakini kwetu sisi ambao tunaye Roho Mtakatifu, ambaye tuna nuru ya Mungu, anasema tumo gizani. Majira haya hayawezi kutupata kwa ghafla, maana tuna macho ya kuona ambayo tumejiombea muda mfupi yatiwe nuru. Na kwa hiyo tunapoona mambo fulani, Roho Mtakatifu anatuambia hey, ni majira bwana harusi anakuja. Unapoona kwa jirani vikao vya harusi vinaendelea, unahitaji kuambiwa huu mji una harusi. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kwa jirani kuna vikao vinaendelea na unasikia sikia kwamba ni vikao binti fulani anachumbiwa, unahitaji nini zaidi? Haleluya. Roho Mtakatifu anatupa kujua kwa dalili ambazo Kristo alizisema. Oh, anatupa na kutuangazia ya kwamba hizo dalili ni vikao vya harusi vinakaa, ni harufu ya harusi. Oh, vinapotokea hizo dalili ambazo Kristo alizitoa, inatuashiria ya kwamba Bwana wetu, bwana harusi wetu yu mlangoni. Ziko dalili alizisema kwenye Mathayo 24 kuanzia mstari wa 7 pale mpaka 30, ambazo zimesemwa sana na zimekuwa kama ni za kawaida sana. Hata ukisema watu hawashtuki tena. Hata watu ambao hawamwabudu Bwana sio waenda mbinguni wanazijua kwamba ni dalili za siku za mwisho. Zimetajwa kama mazoea mdomoni, lakini ijapobadilika nchi, sisi hatutachukua kwa mazoea. Kila dalili kwetu ina maana ya kutuandaa kwa ajili ya kumlaki Bwana. Kristo akawaambia atakapofika majira hayo, upendo wa wengi utapoa. Unapoona upendo wa wengi unapoa, unajua hii ni dalili ya kwamba yu mlangoni. Bwana asifiwe. Ni nani asiyejua ya kwamba upendo wa wengi umepoa? Bwana asifiwe. Haleluya. Zamani ungeweza kuchukua mtoto wako ukampeleka kwa jirani, akalelewa, akalishwa, akanyweshwa. Bwana asifiwe. Siku hizi utasubutu? Haleluya. Bwana asifiwe. Upendo kati ya mtu na mtu umepoa. Upendo kati ya mtu na Mungu umepoa.
Zamani mtu alikuwa anaishi kwenye nyumba ya nyasi na anamjengea Mungu nyumba ya kigae, ananunua bati kwa ajili ya Mungu. Leo mtu anakaa nyumba ya tiles na nyumba ya Bwana imefunikwa na maturubai mwanzo mwisho. Unataka dalili gani? Upendo wetu kupoa. Bwana asifiwe. Yesu akasema mtakapoona mjue ni mwanzo wa utungu. Akasema kutakuwako na dhiki. Bwana asifiwe. Dhiki nyingi. Ukigusa kila mtu hapa akuandikia listi ya matatizo yake. Bwana asifiwe. Karatasi zitajaa peji ya kwanza na ya pili. Sema mtakapoona dhiki zimezidi, mjue ya kwamba niko mlangoni nakaribia kuja. Msichoke, msikate tamaa, ni dalili ya kwamba nakaribia kuja. Akasema mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama mahali pasipolipasa, hey, mjue hapo ndio kabisa nimekaribia, sio niko mwishoni, niko mlangoni. Nani asiyejua jinsi ambavyo dunia imeharibika? Ushoga kutajwa madhabahuni, chukizo la uharibifu kusimama patakatifu pa Mungu, ndoa ya jinsia moja. Ni nani asiyeona kwa jicho la rohoni? Na sisi tuungane na ulimwengu kutazama kama unavyotazama. Haleluya, Bwana asifiwe. Watoto wanalawitiwa. Ukipeleka mtoto shule unakuwa unaomba asubuhi, unabandika mikono. Haleluya. Kijana wako akifikisha miaka 20 akasema naomba nimlete binti, unafurahi kwa shangwe kwamba Bwana asante umemhifadhi na kumlinda, kwamba bado ni kijana na ni mwanaume. Maana uharibifu umesimama, chukizo la uharibifu limesimama. Imebaki dakika chache, Mpinga Kristo ameanza kutenda kazi, muda kidogo tu atafunuliwa. Ni dalili ambazo Bwana alizisema. Haleluya. Zinatupa kujua ya kwamba yu mlangoni. Akatoa dalili nyingine kwenye Timotheo wa pili 3:1-7. Timotheo wa pili 1-7. Akatoa dalili nyingi pale, watu wa siku za mwisho, tabia watakazokuwa nazo. Hebu soma mtumishi wa Mungu hapo.
Timotheo wa pili sura ya 3.
Sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Neno la Mungu linasema, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Ndio. Ndio.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao.
Haleluya. Asema siku za mwisho zitakuwa siku za hatari. Kwa nini za hatari? Kwa sababu tabia za watu zitabadilika. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, kupenda fedha, kujisifu, kiburi, wasiotii wazazi, wasio na shukrani. Moyo wa shukrani umekauka, wakati mwingine mpaka kwa watu waliookolewa. Mungu akikubariki na zawadi ya uhai, hauoni kama amekupa chochote, hauna sababu ya kumshukuru Mungu. Anasema hiyo ni dalili ya siku za mwisho. Ni nani ambaye hajashuhudia mambo haya? Haleluya. Tunahitaji Mungu aseme kwa lugha gani ili tujue ya kwamba tunaishi majira ya siku za mwisho, ya kwamba tunakaribia sana kuisikia parapanda ya Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Akaongeza pale kwenye Luka 21, akawaambia myaonapo haya mjue ya kwamba yu mlangoni. Hebu soma mtumishi wa Mungu Luka 21:25.
Luka 21 mstari wa 25. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, Dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika.
Zitatikisika. Hapa tumesahau ka COVID eh? COVID tumesahau. COVID 19 tumesahau. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba kuna kuvunjika moyo kwa sababu ya dhiki. Bwana asifiwe. Kwenye mstari wa 26 anasema watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Bwana asifiwe. Kwamba watu watavunjika mioyo kwa hofu. Kuna namna mbingu zitatikiswa na yataachiliwa mambo ambayo yatatikisa moyo wa mwanadamu. Nani ambaye hakutikiswa na COVID? Nani hakutikiswa na COVID? Haleluya. Zilitikiswa nguvu za mbinguni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mioyo ya watu itavunjika. Ni ilibakia muda kidogo tu. Muda kidogo tu. Zingetolewa amri pale, hata watu wanaomjua Kristo wangekimbilia kwenye hizo amri ili mradi wapone COVID. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hayo majira yatakapotokea ambapo kutakuwa na hofu na mioyo ya watu kuvunjika, anasema hapo ndipo atakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wetu umekaribia. Kwamba tunapoziona hizi dalili kwetu sisi sio tunazubaa, ni wakati wa kuchangamka na kuviinua vichwa vyetu na kuanza kutafakari kwamba haya mambo si Kristo aliyasema, mbona yako dhahiri, na kuanza kutazama kama watu wenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Muyaonapo haya, hapa pale juu anasema kwa mtini jifunzeni. Mnapoona unaanza kuchanua, mnajua majira ya mavuno yako karibu. Nasi kama kanisa tunapoyaona haya, tunaambiwa tujue ya kwamba ukombozi wetu u karibu, ya kwamba wokovu wetu u karibu kufunuliwa, ya kwamba muda wa kwenda na Baba, kwenda kwa Baba yetu u karibu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Nini tufanye basi ikiwa tunaishi kwenye dakika za majeruhi, ikiwa tunaishi kwenye dakika za ukingoni? Tuna jukumu moja tu la kujiweka tayari, la kujiandaa, la kujitenga na ulimwengu. Kristo kwenye hiyo hiyo Luka tuliyoisoma 21. Hebu endelea mbele mtumishi wa Mungu. Mstari wa 29.
Mstari. Akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote. Wakati ishapo kuchipuka, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Nanyi kadhalika muonapo mambo haya yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu.
Tambueni, yes. Endelea. Malizia na angalizo la Kristo.
Amin nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Haleluya. Anasema kwa mtini jifunzeni. Muonapo umechanua, jamani, mwezi wa 12 si huwa tunakula maembe huku Arusha? Si tunaona huwa yamechanua. Yakishachanua tunasubiria nini? Tunasubiria nini? Anasema kwa mtini jifunzeni. Mnapoona umechanua, mnajua ya kwamba wakati Mavuno, wakati wa kutoa matunda umekaribia. Nanyi kadhalika muonapo dalili hizi, mjue ya kwamba yu mlangoni kuja, mjue ya kwamba ukombozi wenu ukaribu. Na kwa sababu hiyo anatoa angalizo, usije ukaona mti umechanua alafu ukapotezea kama wanavyosema kwa lugha ya mtaani, ukajifanya ya kwamba uoni. Unapoona mvua zinanyesha, ni majira unajua ni ya kupanda mahindi. Ukijifanya hujaona mahindi, hujaona mvua, ukapotezea, wakati wa mavuno wenzako wataenda kuvuna na wewe utabaki na njaa. Tunapoona majira fulani tunajifunza kitu ya kwamba liko jambo linapaswa kufanyika. Tunapoziona hizi dalili, hazijaachiliwa kama mapambo tu, zina maana yake kwa kanisa, zinapiga alamu ya kwamba tutengeneze njia zetu. Oh, wazungu wanasema ni wake up call, ni alamu inakuamsha. Hey, amka, hizi dalili, yu mlangoni anakuja. Oh, unapoona haya mambo yanatokea, unapoona magonjwa yasiyotibika, unapoona vita na matetemeko, unapoona uharibifu unaelekea kufunika dunia, kwetu sisi ni kumbusho kwamba yu mlangoni kuja. Na kwa sababu hiyo tujiandae, tutengeneze njia zetu. Kwa nini tutengeneze njia zetu? Ni kwa sababu mbingu tunayoiendea, huo ufalme tunaoenda, sio wa kila mtu, mwana wa Mungu. Alipokuja mara ya kwanza alikuja kwa ulimwengu, lakini nikwambie siri, anapokuja mara hii haji kwa ajili ya ulimwengu, anakuja kwa wale wamtizamiao. Oh, Ibrania 9:28 anasema alipokuja mara ya kwanza alitolewa kwa ajili ya ulimwengu, lakini anapokuja mara hii haji kwa kila mtu, anakuja kwa wale wanaomngoja, anakuja kwa walio tayari na wale wanaomtazamia. Unaweza kunisomea hapo, mtumishi wa Mungu?
Waebrania 9:28. Kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja,
Akisha kutolewa sadaka mara moja,
azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu.
atatokea mara ya pili kwa nani? Kwa ajili ya nani? Haleluya. Hivi umelielewa vizuri andiko hili? Umeuelewa vizuri mstari? Wangapi wamenielewa? Hebu rudia tena mtumishi wa Mungu, naona hawajauelewa vizuri.
Kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja,
Akisha kutolewa sadaka mara moja, subiri kidogo. Kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara, alipoiendea Calvary alitolewa sadaka mara, hahitaji kurudi tena Calvary, hahitaji tena kurudi msalabani. Anasema akisha kutolewa sadaka mara moja,
akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi,
azichukue dhambi za watu wengi. Maana ndicho alichokifanya Calvary. Tumejifunza kwa siku hizi tatu ya kwamba alibeba uovu wa Baraba, alibeba uovu wangu, alibeba dhambi yako. Oh, nasema neno lake linasema akisha kuchukua dhambi yako, akisha kuchukua uovu wako, nini kinafuata?
Atatokea mara ya pili,
Atatokea mara ya pili Pasipo dhambi.
pasipo dhambi.
Wakati huu anapokuja mara ya pili, haji tena na alama ya dhambi, mwana wa Mungu. Oh, Mathayo 24 anasema, 24:29 anasema atakuja na sauti ya parapanda na mwito wa malaika mkuu na majeshi na utukufu mkuu. Hatakuja tena na alama ya dhambi. Kwa kusudi gani na kwa nani?
Kwa hao wamtazamiao
Kwa hao wamtazamiao kwa wokovu.
Kwa wokovu.
Mpigie Bwana makofi, maana sisi ni miongoni mwao wanaomtazamia Bwana kwa wokovu. Anaporudi mara ya pili, harudi kwa ajili ya ulimwengu tena, anarudi kwa wale wanaomtazamia, wale wanaomngoja. Na unajua bibi harusi anayemtazamia bwana harusi anakuwaga amejiandaa. Kwa hiyo anasema anakuja kwa ajili ya wanaomtazamia, sio wanaokaa kusubiri kesho. Manake ni watu waliotunza utakatifu wao, Ni watu ambao mfumo wao wa maisha ni wa utakatifu. Ni watu ambao vazi lao limefuliwa. Bibi harusi yoyote anayemtazamia bwana harusi, vazi lake la harusi huwa limetundikwa, limeshapelekwa dry cleaner. Nyakati zote analikagua kama bado linamfiti, kama halina doa. Anasema mara hii anakuja kwa ajili ya wale wanaomtazamia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa ajili ya wale wanaomtazamia Bwana. Ni wakati wa kutengeneza njia zetu ili tusikose huu urithi usioharibika, huu urithi uliotunzwa mbinguni, huu urithi usionyauka, huu urithi ambao umelipiwa gharama kubwa ya Calvary. Bwana Yesu asifiwe. Najua unajiuliza swali, nitafanyaje? Nani atanisaidia? Maana safari ya wokovu sio nyepesi. Bwana asifiwe. Uko msaada, yuko wa kutusaidia, yuko aliyeachwa. Kristo akijua ya kwamba aliuvaa mwili wa damu na nyama kama mimi na wewe, aliumwa njaa, alichoka, akijua safari ilivyo ngumu, akasema nikiondoka nikaishia tu msalabani, kazi yangu itakuwa bure. Akasema ili kazi ya msalaba iwe timilifu, acha niende nikamuombe Baba awape hawa watu msaada, awape msaidizi atakayewasaidia, ili nitakapoondoka wapate msaada. Mungu Roho Mtakatifu aje akae nao, awafundishe, awashauri, awatie nguvu, awaelekeze, ili yeye utakapofika wakati aje amewashika mkono na kuwakabidhi kwenye kiti cha enzi. Ninayo habari njema ya kwamba yuko Roho Mtakatifu atakayetusaidia kwenye hii safari. Hatutaenda wenyewe, hatutatembea peke yetu, yuko Roho Mtakatifu. Haleluya. Nyakati zote tukiwa tunaomba na watumishi wa Mungu, tunapoenda kwenye hii safari ya wokovu, tunapokutana na milima na mabonde, tunamwambia Bwana tufanye nini? Anasema mnaniuliza mfanye nini wakati mnaye Roho? Tunaporudi kwa Roho Mtakatifu tunatiwa nguvu, tunatembea kama jeshi, tunaharibu milima, tunabomoa ngome. Wanapodhani tumezimia moyo, tunatembea kama askari, kwa sababu yuko Roho Mtakatifu anayetutia nguvu. Haleluya. Yuko Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu sawa na Baba, mwenye uweza na mamlaka yote, ambaye ni Mungu sawa na Kristo. Oh, ni Mungu mkuu sana, ndiye ambaye atatusaidia ili tuweze kuketi na Kristo. Bwana asifiwe. Huyu ndiye tuliyeachiwa, huyu ndiye msaada, ndiye anayelitengeneza kanisa. Nyakati hizi ngumu na za hatari, utajuaje mahali ninakoabudu niko kwenye njia sahihi au sio sahihi? Ni Roho Mtakatifu ndiye atakayefunua macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji jioni ya leo ili tukapate kupokea utimilifu wa kazi ya msalaba. Ni yeye atakayetusikizisha sauti ya parapanda, maana wala haitasikiwa kwa masikio haya ya damu na nyama, itasikiwa kwa sauti ya rohoni. Tunaye Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu, wakati tukimwomba Bwana juu ya kanisa, maana kila tunapotembea Bwana anatutuma kwenye makanisa. Tukifika kanisa la Kristo ni kama limepoteza mwelekeo, sehemu nyingine wamechoka na kukata tamaa. Tukirudi tunamwambia Bwana tufanyeje? Anasema waambieni washikamane na Roho wangu Mtakatifu, ndiye atakayewatia nguvu nyakati hizi, ndiye atakayewashika nyakati hizi, ndiye atakayebadilisha mfumo wa maisha yako. Maana watakaoingia ni wale ambao mfumo wa maisha yao umegeuzwa. Mfumo wa maisha yao ni mfumo wa maisha ya utakatifu. Hawaishi kwa kitendo tena. Wale ambao wanaishi kiwango cha tatu cha neema. Mwalimu jana si alifundisha viwango vitatu eh? Kila kiwango cha tatu ni chepesi. Wangapi walikuwepo jana?
Kiwango cha tatu cha neema ni chepesi, ya kwamba uishi tena kwa mapenzi yako, unaishi kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Kiwango cha Paulo alichosema, si mimi tena ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Nani awezaye kwa nguvu zake? Roho Mtakatifu pekee ndio anayeweza kutufikisha kwenye hicho kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anayelisafisha kanisa, ndiye anayetutengeneza, ndiye anayepruni dhambi ile tuzingayo kwa upesi. Ebrania 12 mstari wa kwanza anasema kila mtu na aweke kando kila mzigo mzito wa dhambi na ile dhambi tuzingayo kwa wepesi, kwa sababu haiko nafasi ya wachafu, haiko nafasi ya wenye dhambi kwenye ule mji mtakatifu tuliosoma, tulioshangilia kwamba tunaingia. Sifa yake ya kuingia ni utakatifu. Hebu malizia hapo mtumishi wa Mungu unapoenda kuwainua kwa ajili ya maombi. Ile Ebrania 12 mstari wa kwanza.
Waebrania 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa wepesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuianzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna Furaha, yes. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Anasema tuweke kando kila mzigo mzito wa dhambi na ile dhambi tuzingayo kwa wepesi, tukimtazama Kristo kama kielelezo chetu, mwenye kuianzisha na kuitimiliza imani yetu, ambaye alidharau aibu ya msalaba, alidharau mateso, akaitazama furaha iliyowekwa mbele yake, akatazama utukufu uliowekwa mbele yake, akasema hapana, dhambi isinikoseshe, hapana, tumbo lisinikoseshe. Akasema hii furaha iliyowekwa mbele yangu ni zaidi ya mateso ya msalaba. Anasema kwa sababu hiyo ameketi wapi?
Mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Ameketi mkono wa kuume. Na kama tunamfuata kama kielelezo, manake lazima na sisi tupite kwenye njia hiyo hiyo aliyoipita. Tudharau kila aibu, tuachane na kila aina ya dhambi, tuachane na kila kawaida ya ulimwengu, tuachane na fahari ya ulimwengu, tuweke kando kila mzigo wa dhambi ili tukaketishwe pamoja naye, tukaketi pamoja na Kristo, tukaketishwe pamoja na Bwana wetu, tukaurithi ule ufalme ulioandaliwa kwa gharama ya msalaba. Simama mahali ulipo. Karibuni watumishi wa Mungu, tuombe kwa ajili ya watu. Nawaomba msogee hapa tukaliombee kanisa la Mungu. Nikiona makao aliyo andalia, nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo zilizonipa pahali mbingu. Furaha nitapata nikiona
Haleluya. Haleluya. Tutamjua kwa alama za misumari. Tunaadhimisha majira haya ya kufa na kufufuka kwake. Tutamjua kwa alama za misumari, maana hizi alama hazitafutika mpaka tutakapoziona na tutamthibitisha. Hata waliomchoma wataziona na kujua ya kwamba ndiye. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumejua ya kwamba utimilifu wa kazi ya msalaba ni pale Kristo atakapokuja mara ya pili kuja kulichukua kanisa, ndipo hii kazi itakuwa imetimilika. Maana yake tumesoma katika Waebrania ya kwamba atakapokuja hatakuja kwa ajili ya kila mmoja, Atakuja kwa wale waliomtazamia, wale wanaomngoja, wale walioyakana maisha yao, wale waliojitoa, wale waliokubali kubeba msalaba na kumfuata Kristo. Ndio wale ambao atakuja kuwachukua, na ndio wale ambao utimilifu wa kazi ya msalaba utakuwa juu yao. Ninaamini ni mimi na wewe.
Amen.
Ninaamini kazi hii atakuja kuikamilisha kwa ajili ya mimi na wewe.
Amen.
Tunakwenda kuomba. Tumeambiwa atakayetusaidia ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anafanya kazi pale damu ya Yesu ilipopita na kufanya kazi. Na ndio maana unapookoka damu ya Yesu ikakutakasa, ndipo unajazwa na kumpokea Roho Mtakatifu na anaanza kukuongoza katika njia ile ya msalaba. Haleluya. Haleluya. Tunaokolewa kila siku. Tunaokolewa kila siku. Hebu tumwambie Kristo na twende tumwambie Roho Mtakatifu atuongoze. Akae ndani yetu na ajae ndani yetu. Njia zetu na mapenzi yetu yakafe, yakanyamaze, yasisikike na yasionekane, bali mapenzi ya Mungu yakasimame katika maisha yetu. Inua tu mikono yako juu. Inua mikono yako juu, tumwambie Bwana jambo. Inua mikono yako juu, fumba tu macho yako. Halafu mtazame yeye aliyeuendea msalaba kwa ajili yako. Mtazame Kristo, yeye ambaye yuko ametoa maisha yake na kufa kwa ajili yako. Na ndio huyo ninatamani umwambie maneno haya tunayokwenda kuyaomba sasa. Ukiwa umeinua mikono yako namna hii, mwambie Bwana Yesu, jioni ya leo nimelisikia neno lako.
Jioni ya leo nimelisikia neno lako.
Nimelisikia neno lako.
Nimelisikia neno lako.
Limeugusa moyo wangu.
Limeugusa moyo wangu.
Jioni hii ninakata shauri kwa upya.
Jioni hii ninakata shauri kwa upya.
Ninakata shauri kwa upya.
Ninakata shauri kwa upya.
Kama ipo dhambi, kama kipo kikwazo na lolote la kunizuia, siku ya leo ninataka kuanza upya na wewe.
Kama ipo dhambi, kama kipo kikwazo na lolote la kunizuia, siku ya leo ninataka kuanza upya na wewe.
Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Nisamehe dhambi zangu.
Nisamehe dhambi zangu.
Futa kila kumbukumbu ya uovu katika maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo.
Futa kila kumbukumbu ya uovu katika maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo.
Ile damu iliyomwagika ikanitakase.
Ile damu iliyomwagika ikanitakase.
Ile damu iliyomwagika ikanisafishe.
Ile damu iliyomwagika ikanisafishe.
Ile damu iliyomwagika ikafute uovu wote, ikafute hatia zote, ikafute hatia zote.
Ile damu iliyomwagika ikafute uovu wote, ikafute hatia zote, ikafute hatia zote.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Tangu sasa nifanye kuwa mwanao, nifanye kuwa mtoto wako, niongoze katika njia zako.
Tangu sasa nifanye kuwa mwanao, nifanye kuwa mtoto wako, niongoze katika njia zangu.
Hebu omba kwa maneno yako kwa dakika moja. Mwambie tu maneno hayo Bwana. Mwambie tu ukijisalimisha kwake. Mwambie ninajikabidhi kwako, ninajisalimisha kwako, ninayakabidhi maisha yangu kwa upya. Kila njia mbaya, hebu weka kusudio la kuziacha. Chochote ulichokuwa unakifanya, haijalishi umekifanya asubuhi, haijalishi umekifanya mchana, haijalishi ilikuwa ni jana. Hebu weka kusudio mbele za Bwana ya kwamba sasa inatosha kujiongoza mwenyewe, inatosha njia zisizofaa, inatosha. Hebu omba, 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 mwambie Bwana inatosha, mwambie Bwana inatosha, mwambie Bwana inatosha. Na mwambie Roho Mtakatifu sasa, mwambie Roho Mtakatifu, ninauomba msaada wako, maana nimesikia na nimejifunza ya kwamba wewe ndio msaada wangu. Hebu omba msaada wa Roho Mtakatifu. Na ninaomba watumishi wa Mungu tusogee mahali hapa, tumwambie huyu Roho Mtakatifu ambaye ni msaada kwa kanisa, akalitazame kanisa hili. Na wanapoendelea kuomba, endelea kuomba tu.
Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako, tunauomba msaada kwa ajili ya kanisa lako.
Tunapoomba kwa ajili yako, tunapoomba kwa ajili yako, tumwambie Roho Mtakatifu, inua mikono yako juu wala usichoke.
Roho Mtakatifu, tunauomba msaada kwa ajili ya kanisa lako.
Roho Mtakatifu, wewe ambaye ni msaada wetu, tunaomba kwa ajili ya kanisa lako.
Tunaomba msaada kwa ajili yao, tunaomba neema kwa ajili yao, tunauomba msaada kwa ajili yao.
Tunaomba Bwana ukawe pamoja nao. Roho Mtakatifu, tunaziomba nguvu zako na msaada wako, ukawatazame watu wako hawa, ukalitazame kanisa lako hili ambalo Kristo alilikabidhi kwako, akiuomba msaada kwa Baba, ya kwamba ni wewe ni Wetu ulioombwa na Kristo kwa ajili ya kutusaidia.
Fanyika msaada, e Bwana, wavushe e Bwana, ziachilie nguvu zako juu yao, achilia uwepo wako juu yao, wape kuinuka, wape kusimama, wape Wakatuvumilia katika nyakati ngumu, wakatusimama katika majira magumu, wakatusimama kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo, Roho Mtakatifu, achilia msaada kwao, achilia msaada kwao, shuka ndani yao, ukawaongoze wewe, ukawasaidie e Bwana, wasaidie Mungu wa majeshi, achilia msaada kwao.
Achilia msaada juu yao, achilia msaada juu yao, achilia msaada juu yao kwa jina la Yesu.
Endelea mtumishi wa Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Achilia msaada juu yao. Wasioona njia wape kuona kwa jina la Yesu. Maana umesema ziko nyakati ngumu, achilia uvumilivu ndani yao, ukiwakumbusha juu ya tumaini lililo mbele yao.
Mungu wa
Umesema kwenye neno lako, wewe unatusaidia udhaifu wetu, wewe unajua mahala wasipoweza. Oh, kupitia semina hii achilia nguvu zitakazowasimamisha kwenye nyakati ngumu zinazoujilia ulimwengu.
msaada Bwana.
Wape neema ya kukungoja, wape hekima ya kukusubiri hata wanapoona mambo magumu. Bwana, usiruhusu wakazimia mioyo na kurudi nyuma. Uliyewawezesha baba zetu, uliyewavusha baba zetu wakaingia nchi ya Kanaani, haujabadilika. Ulikuwa pamoja nao nyakati zile ngumu, katika bahari ya Shamu, katika mlima ule, katika mto yule, wewe uliwapa kuvuka. Jioni ya leo tunauomba msaada, tunauomba uweza, tunaziomba nguvu kwa ajili ya kuwasimamisha, kwa ajili ya kuwastahimilisha, kwa ajili ya kuwawezesha katika jina la Yesu. Hebu paza sauti yako mahala ambapo huwezi, yupo kwa ajili ya kukuwezesha. Mahala ambapo unaona mambo magumu, yupo kwa ajili ya kuachilia nguvu. Wala usichoke, maana anakusikia. Wala usichoke, maana yuko katikati yetu, yupo kwa ajili ya kupokea kutoka kwako unachokihitaji akutendee. Mwambie nipe mwisho mwema. Mwambie Roho Mtakatifu, ninauomba mwisho mwema. Majira yangu ya kujiliwa yatakapofika yasinikute kama mwivi avamiavyo. Ninaomba uniandae. Mwambie akuandae, mwambie akuandae ili ukawe na mwisho mwema. Ayaandae maisha yako kwa ajili ya kumlaki Bwana. Baba, tunaomba mwisho mwema kwa watu wako.
Hebu omba maombi haya pamoja nami ukiwa umeinua hivyo hivyo mikono, mwambie tu Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu sawa na Baba na Mwana.
Wewe ni Mungu sawa na Baba na Mwana.
Siku ya leo ninakuja mbele zako, ninauomba mwisho mwema, mwisho unaoandaa kwa watakatifu wako, mwisho mwema wa kuisikia ile parapanda itakapolia.
Siku ya leo ninakuja mbele zako, ninauomba mwisho mwema, mwisho unaoandaa kwa watakatifu wako, mwisho mwema wa kuisikia ile parapanda itakapolia, isinikute kama mwizi, isinikute kama mwivi ambavyo atakuwa hajajiandaa, ambaye nitakuwa sina taarifa.
Isinikute kama mwivi, isinikute kama mwivi ambavyo sitakuwa hajajiandaa, ambaye itakuwa sina taarifa. Nifanye ni mwanamwali yule mwenye busara, yule ambaye anakesha, yule ambaye taa yake ina mafuta, yule ambaye yuko tayari.
Nifanye kama mwali, niwe mwenye busara, yule ambaye anakesha, yule ambaye taa yake ina mafuta, yule ambaye yuko tayari.
Hebu mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Omba kwa namna hiyo, mwambie Roho Mtakatifu, nipe utayari, nipe kuona, nipe kusikia, nipe kuwa tayari hata wakati wa kujiliwa kwangu, nisikutwe kama surprise, nisikutwe kwa bahati mbaya.
Achilia mwisho mwema kwa watu, wape kuona, wape kuwa tayari. Oh,
Oh, mwambie tu nisaidie, niwezeshe, ili wakati huo, nyakati za kujiliwa kwangu, niyajue majira, ukaniandae, ukanitayarishe, ukaniweke tayari, ili kulala kwangu nilale katika Bwana, ili parapanda ikija, hata ujaponikuta hai, niwe miongoni mwa wale watakao kuraki mawinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
achilia utayari kwa watu wako, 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 ili kulala kwao walale katika Bwana. Mwisho mwema
Hebu ukiwa umeinua mikono yako, mwambie Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa wema na uaminifu wako.
Mtakatifu, ninakushukuru kwa wema na uaminifu wako.
Sante kwa siku hii ya leo.
Sante kwa siku hii ya leo.
Sante kwa sababu hujanileta kwa sala.
Sante kwa sababu hujanileta kwa hasara.
Sante kwa sababu ipo faida.
Sante kwa sababu ipo faida.
Asante kwa sababu ipo faida, maana nimetengeneza, nimerudisha mkataba wangu pamoja na Kristo, nimeingiza mkataba wako katika maisha yangu.
Sante kwa sababu ipo faida, maana nimetengeneza, nimerudisha mkataba wangu pamoja na Kristo, nimeingizwa mkataba wako katika maisha yangu.
Tangu sasa endelea kuniongoza, endelea Endelea kunifundisha, endelea kunionya, endelea kunikemea, endelea kunielekeza, endelea kunifariji, endelea kunitia nguvu.
Tangu sasa endelea kuniongoza, Endelea kunifundisha, endelea kunionya, endelea kunikemea, endelea kunielekeza, endelea kunifariji, endelea kunitia nguvu.
Ninakushukuru Roho Mtakatifu, ninakushukuru Roho Mtakatifu.
Ninakushukuru Roho Mtakatifu, ninakushukuru Roho Mtakatifu.
Hebu mwambie asante kwa maneno yako, mwambie kwa maneno mazuri.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu.
Hebu sema maneno mazuri kwa Mungu, mwambie ninakushukuru. Hebu mwambie kwa maneno mazuri, maana yeye ni Mungu.
Ninakushukuru, ninakushukuru. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa kile umekifanya ndani yangu.
Hebu mshukuru, mwambie ninakutukuza, maana sitapotea. Mwambie asante, maana sitapotea.
Asante maana sitapotea.
Mwambie asante, maana umeniokoa.
Asante maana utaniongoza. Asante maana utaniwezesha.
Asante kwa kifo na ufufuko wako.
Asante maana utaniwezesha.
Mwambie asante kwa sababu ulikufa kwa ajili yangu.
Asante kwa sababu ulikufa kwa ajili yangu.
Mwambie asante kwa neema uliyoiachilia.
Asante kwa neema uliyoiachilia.
Nami ninanufaika sasa, nami ninanufaika sasa.
Nami ninanufaika sasa, nami ninanufaika sasa.
Ninalisikia neno lako, ninakunywa maziwa yasiyogoshiwa, ninakunywa maziwa yasiyogoshiwa, ninakula chakula kizuri.
Nimelisikia neno lako, nimekuja, ninakuja, ninakuja maziwa yasiyogoshiwa, ninakula chakula kizuri, umenipa neema.
Umenipa neema. Ungeruhusu niondoke mwaka jana, nisingeyajua haya, lakini kwa neema unataka nijue, nipate ufahamu, nichukue hatua.
Ukuruhusu niondoke mwaka jana, nisingeyajua haya, lakini kwa neema unataka nijue, nipate ufahamu, nichukue hatua.
Asante kwa neno lako, asante kwa neno lako, asante kwa kunisaidia, asante kwa kuniwezesha, asante kwa kunivusha, asante kwa kunipeleka hatua nyingine, katika jina la Yesu.
Asante kwa neno lako, asante kwa neno lako, asante kwa kunisaidia, asante kwa kuniwezesha, asante kwa kunivusha, asante kwa kunipeleka hatua nyingine, katika jina la Yesu.
Hebu mshangilie kwa makofi mengi, mshangilie na kumwadhimisha kwa makofi mengi, mshangilie kwa makofi mengi zaidi.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, haleluya. Asante Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa ajili ya watu wako, asante kwa ajili ya kanisa lako, asante Mungu waweza.
Asante Bwana, asante kwa neema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tusitoke, hebu tuvumiliane tu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe wa maneno yake. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili yako uliyepokea mwito huu kuja kusikiliza na kuja kupokea kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi nafikiri nilisema tu kwamba saa yote mchungaji anaweza akaja, na kweli amekuja, yupo miongoni mwetu. Lakini kabla sijamkaribisha, kuna bahasha kwa ajili ya sadaka ya Injili kesho.
Ila sikuweza kuhubiri vizuri kama nyie. Upungufu tu ulikuwa, lakini ujumbe ilikuwa ni kurudi kwa Yesu. Lakini kuzungumza kama alivyozungumza mtumishi wa Mungu sikuweza. Lakini nilitaja kurudi kwa Yesu. Jamani, watu wa kanisa hili sikusema. Nikasema Yesu anafanyaje? Basi inathibitisha kwamba huu ni unabii, na basi na kila mtu mwenye masikio alisikie neno ambalo Roho ayambia makanisa. Sasa jambo la pili, nimeagana na mtumishi wa Mungu leo, nimeenda kusajili ndoa, lakini nilipoagana naye akaniambia amemwalika pia mama askofu. Huyu mama sija kuonana naye, namsikia tu, lakini askofu naye pia ninamfahamu kupitia rafiki yangu mmoja ambaye ni katibu wa parish, Mchungaji Elisamia. Sijui unamfahamu mama, Mchungaji Elisamia Isanja, ambao anafanya kazi na Mchungaji Baruti. Sasa Elisamia ni mlezi wangu wa ndoa. Sasa lakini mama yake simjui, ambaye ni huyu. Ila nilipokuwa ninamwaga yule mtumishi wa Mungu, akaniruhusu kabisa, lakini nikasikia huku moyoni kama vile sio nzuri sana mimi nisiwepo leo kwa sababu yote. Kwa hiyo nimekwenda kule kwenye ile ibada, nasubiri tu usajili uishe. Nilipomaliza nikawatoroka kabisa, sikuaga ninaenda wapi. Nikawacha wakaenda kwenye sherehe, nikasema nije kwenye ibada. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka na sare nilikuwa nimevaa, lakini sijui kule kwenye sherehe wanaenda kukaa, anaenda kukaa hapo ni nani. Nikasema nije nikasikia ujumbe wa Bwana. Kwa sababu pia niliona tu yule mtumishi wa Mungu ameshindwa kunikazia kwa sababu ya cheo changu, lakini niliona kabisa nina wio niwepo.